Second half Coast wakaja wakachukua mchezo wakasalisha goli mbili. This is football. Kama mashabiki tumekubaliana na matokeo, japokuwa si mazuri sana kwetu, tumepata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulichokiona, jitihada wachezaji walipambana ili kuhakikisha kupata pointi tatu, lakini kuna jitihada, kuna kudra. Kudra amekwenda kuamua, tumegawana pointi na Coast. This is football.
Bwana, mchezo wa mpira siku zote inasema ukifanya makosa ndio pale unapoadhibiwa. Kipindi cha pili mnadhani wachezaji wamekosea wapi mpaka
Mimi nafikiri hakuna kukosea, nimesema ni mpira na nimesema ni matokeo ya mpira. Dhamira ya wachezaji wote kuona namna ambavyo wanapata matokeo mazuri dhidi ya nini? Dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Nimesema first half timu ilicheza vizuri, second half Coast wakajitupatua wakacheza vizuri wakasalisha goli. Mpira hakuna mchezaji wa Simba aliyecheza vibaya.
clean sheet ya Kamara leo ya
Hatukaja kuzungumzia clean sheet. Tulikuja kuona namna ambavyo tunapata point. Baada ya point tatu tumepata point moja. Hii ni ligi. Hii ni ligi kwa maana ni marathon. Tunaamini kwamba leo ni mechi ya tano. Katika mechi 30 bado mechi tutakwenda kuwapa moyo wachezaji wetu, tutawasapoti viongozi wetu, tutaendelea kupata sapoti kwa benchi la ufundi ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Ya kutimia. Maana yake draw tuipata leo haina sababu ya kuondoa malengo ya Simba kwenye ligi ya NBC. Ligi ni marathon. Bado tutaendelea kupambana inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, malengo ya Simba mwaka huu kwa mabingwa NBC itakwenda kukamilika. Mimi nafikiri kwanza tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Tarehe 10 timu ya taifa itacheza Ivory Coast, tarehe 15 itacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nafikiri hili swali njoo niulize tarehe 18. Waandishi, simupo? Tukutane tarehe 19 ligi NBC katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, KISUGU, timu ilianza vizuri kwa ushindi mnono mechi za kwanza, lakini kila inavyoenda tunaona timu inazidi kushuka, goli moja draw, hauoni kwamba ni mwenendo mbaya?
Mwandishi, unapata wapi ujasiri wa kusema Simba unaiona imeshuka? Hii ni mechi ya tano. Mimi nafikiri kwa experience yako mwandishi, ungewasapoti na kuwapongeza Simba. Angalia ratiba ilivyokuwa nganganga kujionea watoto wa mjini. Tumeendelea kupambana, hatujapoteza pointi tatu, tumepoteza pointi mbili, tuna pointi moja. Unapata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
Mtani wako ameanza vibaya na goli moja moja, lakini anazidi kupanda.
Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Hatuko kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya Simba. Na kuuliza umepata wapi ujasiri wa kusema Simba imeshuka?
Mtani wako unashindana naye ana perform.
KISUGU wanasema magoli
Hatupo kwa ajili ya mtani, tuko kwa ajili ya kupambana kwenye ligi.
Kuna namna yoyote mashabiki wa Simba mnaweza mkatetereka kwa sababu ya hii sare?
Hakuna shabiki wa Simba aliyotetereka. Tumewapongeza wachezaji wetu, tumewapigia makofi, tumeamini matokeo waliopata ni moja tokeo la mpira.
wanasema eneo kubwa ambalo limekuwa kidogo limeruhusu leo ni goalkeeping. Wewe unazungumziaje?
Ni jambo la kiufundi. Mwalimu Fadlu nafikiri ndio anaweza kujibu sahihi hili swali. Ataendelea vijana wake, ataangalia kama kweli aliona kuna makosa atakwenda kwa pamoja kurekebisha, lakini sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuisupport team usiku na mchana.
Kwenye kumbukumbu ipi ambayo mshawahi ku draw mechi kama hivi alafu mnaingia dabi mnakucheza tarehe 19 alafu mkashinda hiyo game ya tarehe 19? Nafikiri kumbukumbu ipi ilikuwa nzuri?
Waswahili wanasema iliyopita si ndwele tugange.
Ajayo
Tunazungumzia tarehe 19 katika mechi ya NBC mwandishi.
baya ubwela amepoa KISUGU. Haya sasa, swali jingine,
Nimaliza waandishi.
KISUGU, kama unajibu shoti shoti sana leo.
Hamna.
Hauna haraka ya kuondoka.
Kama mna majibu yenu niambie, lakini ukiniuliza mimi rizika na majibu yangu. Nimesema siku zote iliyopita si ndwele tugange yajayo. Tunazungumzia tarehe 19 kwenye ligi ya NBC. Wanasema sisi sio vilima, sisi ni people.
Tutakutana oya, sema baya kujitetea, maneno ya kujihami.
Nasema sio maneno ya kujihami, ndio maneno ya shabiki anatakiwa awe. Shabiki anatakiwa awe na imani na timu.